Mlimani na sasa mazizi ya ng'ombe katika kaunti ya Kiambu kwa muda sasa yameendelea kusalia kuwa mahami. Sasa hii ni kufuatia wezi wanaowahangaisha wakazi wa kijiji cha Micobo Ndeiya kilo chao, huku wakiiba ng'ombe tu na wala sio kitu kingine. Kulingana na wakazi hao, huenda wezi hao wanapuliza maboma yao na dawa za kulevya ili wasisikie wanapotekeleza uhalifu huo.
Wakulima wanaishi na hofu baada ya wizi wa mifugo hasa ng'ombe kuongezeka.
Hapa tumekuwa tukisumbuliwa na wezi kabisa, wezi wa ng'ombe. Kama asubuhi ya leo hii jaga ilinipata asubuhi, nikiamka kukamua nikakuta ng'ombe wangu kwa boma hakuna, na tukifuatilia nyayo zake tukaona mpaka pale zilichukuliwa. La imekuwa ni kitu imetusubua sana juu hatulali, juu tukikaa wiki siku kama mbili unasikia ng'ambo ile kunapigwa mayowe, ng'ombe za nani zimeenda. Kwa hivyo ni kitu imetusubua sana, na tunashuku hizi vitu zinachukuliwa na watu ambao hawako mbali sana na sisi, na watu ambao wanaelewa maboma yetu yanakaaje. Kwa hivyo ile tukiomba serikali sana ni tusaidie ndio usalama iongezeke katika eneo hili. Juu kama sasa nimerudi nyuma kabisa. Hizo ng'ombe zilikuwa zimezaa mwezi jana zote mbili. Sasa hata dama kama pale mmeikuta hapo, sina hata maziwa ya kupea hiyo dama. Kwa hivyo zimeachwa hivyo, na ingine nilikuwa nimenunua juzi. Kwa hivyo nimeenda hasara kubwa sana. Na ni hasara kubwa, na tunaomba sana tuongezewe ulinzi hapa ndio hii maneno iishe.
Sasa ndio tumepata hiyo kisaga asubuhi, tumepata ng'ombe zake zimeibiwa, na sio hizo peke yake. Hii area iko na wizi mbaya sana juu kama last week kuna za mtu mwingine hapa naye ziliibiwa mbili, kuna zingine zimeibiwa huku. Ng'ombe zinaibiwa sana na wakipata ng'ombe kwa boma wanabeba zote. Sasa kuna shida hiyo kubwa sana ya security huku.
Na pengine umejaribu kuongea na maafisa wa polisi na jawabu imekuwa vipi?
Okay, sasa kuongea na maofisa wa polisi ni sasa ukipata umeibiwa unaenda una report. Sasa hiyo maneno imefika hapo, hakuna hivyo tumeona imeshikwa.
Ombi yenu kwa maafisa wa polisi na majirani wenzako ni ipi?
Sasa hata ndio tulikuwa tunaongea na my neighbor hapa. Sasa sijui kama ni sisi tutajiwekea ulinzi juu tukipiga maripoti kwa polisi hakuna kitu hakuna usaidizi tunapata.
Ombi langu kwanza ni wazuie magari yote inabeba mifugo kwenda usiku, na kama mtu akishikwa na gari imebeba mfugo kupita saa 12 lazima aingie police station na isemekane hiyo ng'ombe ametoa wapi, aelezee vizuri.
Ni matumaini ya wakulima hawa kuwa polisi watapiga doria ili kuzuia visa vya uhalifu huu. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka kijiji cha Mishofo, Limuru, kaunti ya Kiambu. Jina ni Abraham Gadesha.